Baada ya kuzunguka zunguka hapa nikakutana na mshabiki mwingine. Ataelezea jinsi gani anaisupport Tanzania na ligi yetu na kwa jumla. Ehe, naitwa nani?
Naitwa Kondo Abdi.
Ehe, mshabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Simba.
Ehe, vipi kuhusu Tanzania, kuhusu ligi yetu unaionaje?
Kuhusu ligi yetu bwana Tanzania, nasema kwamba sio mbaya sana na sio nzuri sana. Kinachohitaji kwamba ni kurekebishwa, kwa sababu ile kila wakati kubadilishwa badilishwa michezo unafanya kuondoa moli yani.
Na vipi kuhusu Tanzania, wachezaji wa Tanzania wengi na timu ya taifa unashindwa kufika mbele kimataifa, na muda mwingi katika renki ya FIFA hatufiki hata nafasi ya 100. Je, unazungumziaje sasa, unachangia kitu gani kwa Tanzania kwamba
Inataka sisi tuwekeze kwa vijana soka. Sana sana tunatumia ushabiki na majina ya watu. Na wale watu wakija katika timu zetu za taifa pia inaonyesha pia hata ule kuwajali wale wachezaji inakuwa ni tofauti na wanavyojaliwa na vilabu vyao. Kwa maana wanajituma sana kwenye vilabu kuliko katika timu za taifa. Kwa maana wanakuta mpira wetu hauendi mbele, inabidi tuwapate vijana chipukizi, tuwafundishe, tuwaweke na tuwe na mipaka nao kwamba tukiwa nao wale basi watakuwa kazi yao ni katika timu ya taifa, na wale ambao ndio tutakuwa ndio tegemeo letu.
Sasa kipindi cha Poulsen, kipindi cha Maximo nayo alifanya timu ya vijana wakina Kapombe, wakina nani wametoka katika hivyo vitu. Ndivyo. Na sasa na ikafeli. Sasa kitu gani ambacho kitafanyika ambacho kitafanya hii adjustment kwamba itafaulu?
Kwa mfumo wa Maximo ulikuwa ni mzuri, kama ungekuwa kwamba mbadala wake anakuja na mfumo ule ule. Tofautisha kati yupo yeye tulivyokuwa kisoka kidogo tunapanda, tofautisha na sasa. Yaani sasa hivi tumekuwa tumeshuka. Maana yake kwamba Maximo aliwatumia sana vijana kuendeleza soka na kufufua soka. Lakini tofauti na makocha hawa wanawatumia wale wale wachezaji waliokuwa ndani ya vilabu vikubwa ndio wanataka kufufua soka. Ni jambo ambalo huwezi kufufua kitu chochote kwa mtu mzee. Kinataka kijana ndio anafufua jambo.
Sawa, unazungumziaje timu yako sasa?
Timu yangu ya Simba iko vizuri. Timu ya Simba iko vizuri. Sasa hivi Simba imetulia. Simba iko moja sasa hivi. Na ubingwa naona kwamba tayari unaonekana, hata wale ndugu zetu wanatambua warangi wapo hiyo. Unaona bwana kwamba sisi ni mabingwa mwaka huu na mwaka ujao. Kwa hiyo sisi tupo vizuri, kuna marekebisho madogo tu. Kama wachezaji wa 6-7 hivi kama watafanywa marekebisho basi timu ya Simba itakuwa vizuri hata michuano ya kimataifa.
Sasa kuna changamoto kubwa ambayo inapokuwepo, kuna vijana wa Simba jinsi hawapati nafasi. Unachangia nini kuhusu hilo swala?
Unajua tatizo makocha wetu sio kwa tofauti. Makocha wa kizungu huwa wanawapa nafasi watu wanaojituma katika mazoezi. Ikiwa kijana kama kijana ajitume kwenye mazoezi atakaa benchi. Kwa sababu hata Ulaya mwenye namba yake bwana ndo anaocheza siku zote, akiumia ndo unapata nayo nafasi. Sasa kama ujitume kwenye mazoezi kwa kutegemea utawekwa kwa jina lako, utakaa benchi kila siku.
Sawa sawa. Nashukuru sana.